Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula akiwa na tumbo lake. Paula akiwa na tumbo lake akiwa analishikashika tumbo lake vizuri kabisa huku akiwa naimba wimbo wa Hakuna Matata wa kwake Marioo. Mapiano fulani amazing kweli kweli.
Mainani mama.
Mayoyo, mambo ni moto. I say. Anasema baby baby yo, I say, I say.
Usinipande wapi?
Anasema usinipande kichwani my love. Haya, anasema upo kwenye moyo kwa ndani kabisa.
Hakuna nini wamaliza.
Anasema kuna matata, kuna matata, hakuna matata, hakuna nini, kuna matata. Haya, ni mwanadada Paula kwenye moja na mbili. Huyu akaja akasema da, Marioo apewe treni kichwa mchongoko. Huyu akaja akasema kwamba huwa komenti zako zinanifurahisha mzee, kwa sababu kwamba yani hata hajapendeza tumbo lake limekaa kama pipa la pombe. Huyu akaja akasema utaniua wewe, kwa sababu kwamba sio pombe tu, ungesema gongo, kwa sababu kwamba makasiriko tu nyo, tunasubiri lako tuone litakavyokuwa kama tango poli. Huyu akaja akasema kwamba ila lina kitu kizuri ndani yake, kwa sababu kwamba huyo mtoto asijakawa kama Brighton Membalizi. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe wa kiume una comment kike. Anasema acha hizo comment waandike wanawake au msharefti group mwanetu nini. Huyu akaja akasema kwamba mbaya sana. Anasema kwamba unapata wapi ujasiri wa kuongea matumbo ya mama za watu? Anasema ungelikuwepo la mama yako kaliona jinsi ambavyo lilikuwa, ungeongea huu upumbavu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba kuna wanaotamani hata kibuyu lakini hawajapata. Shida sio kupendeza, raha kujaliwa kubeba hiyo mimba. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sio kila unachokiandika ni sifa. Tema mate chini, umezaliwa na mwanamke, hujajizaa mwenyewe. Huyu akaja akasema pia kwamba like mom like daughter, yani mfumo wa maisha umeenda mule mule. Huyu akaja akasema lo, tunda sawa na mti. Huyu akaja akasema pia kwamba mwanamke si ndio basi kaa kimya. Kwamba wa mwanamke si ndio basi kaa kimya, kwa sababu kwamba kawaida na kuna ambao wanajidai hawajatembea kwenye mfumo ila wamefanya abortion zaidi ya 6. Huyu akaja akasema ukiwa mwanamke sio kila kitu uongee, kwa sababu kwamba si kwa ubaya, sijui ninyi mnawaza nini. Anasema kwamba kwani ni vibaya jamani kuishi kwenye mfumo wa mzazi wako? Anasema kwamba cha msingi hajatenda dhambi. Akaja akasema pia kwamba kuolewa lakini ndo kwamba kaolewa lakini au ndo kashika tu. Yakaja akasema mbona Paula ye pua haijavimba, inategemeana na umebeba mimba ya nani jamani. Pia akaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba filter hiyo mali yangu, kwa sababu kwamba wanawake wote wanaotanuka pua, mie binafsi nina watoto. Anasema kwamba so wanawake wote wanaotanuka pua, mie binafsi nina watoto watatu wa kiume na sijawahi kutanuka pua wala kufanya weusi ule shingoni. Mimi shida kuvimba miguu tu, huwa kama nina matende, yani hata michirizi ile ya tumbo ya kwenye maziwa sifanyi kabisa. Kwamba na kwenye maziwa sifanyi kabisa, na hisi nategemeana na mtu. Huyu akaja akasema pia kwamba watoto wa kiume pua kwamba pua huwa pua huwa hazivimbi. Kuvimba mguu, kuvimba miguu, ukiona hivyo jua anayezaliwa ni pisikali. Yakaja akasema kwamba mara pap kafanana na Rayvanny, wewe uogopi? Huyu akaja akasema naogopa, kwa sababu kama mimi naogopa, kwa sababu kwamba jamani wewe dada hebu tulia. Huyu akaja akasema pia kwamba ama kweli Mungu akupi vyote mpaka tumbo lina ngeu. Huyu akaja akasema binti mzuri sana huyu, Mwenyezi Mungu amjalie safari yake.
aivuke salama. Kwa sababu kwamba da hadi watoto wa 2000 wanazaa wana serious relationship. Mie nipo tu hapa na zurura Instagram, nina kazi ya kushangilia umbea tu, na nikitokea kwamba nikitoka kwa Juma Lokole naingia kwa Mange, nikitoka kwa Mange kwa Silei, mara Rukamba. Lo jamani, anasema kwamba life is not fair. Yakaja akasema kwamba anayekudanganya kufanya haya hakupendi kabisa. Wengi wetu tulijua utasoma ufike mbali Paula, ila umekuwa mama ukiwa bado mdogo sana. Anasema kwamba mtoto mwenye mtoto. Kwa sababu kwamba hii mimba imekaa kama tumbo la Doto Magari aisee. Kwa sababu kwamba kwa hiyo bibi kijana anajua kama mwanaye huwaga analiwa du. Maisha ya watu wengine bwana, hata ndoa hakuna tayari kasha kabiziana, kwamba tayari wameshakabiziana. Yakaja akasema acheni makasiriko, kwani duniani kote wamezaa wakiwa kwenye ndoa. Yakaja akasema kwamba ukute ni edit tu jamani, hana mimba. Kwa sababu kwamba unajua siamini kama Paula ujana wote ule kweli ameenda kuzaa na Marioo. Anasema kwamba wanaume hakuna wa kweli, wewe mtoto mzuri sana, sema hujawa kwamba hujajua kuzichanga karata zako vizuri. Yakaja akasema kwamba mimi hata sijui kampendea nini Marioo, na ile sura yake, mdada mzuri huyu angetulia tu akapata mwanaume mzuri msomi afunge naye ndoa ya halali. Kwa sababu kwamba Marioo kwani sio mtu, sura ya mwanaume ndo kwamba sura mwanaume ndo inakupeleka buchani. Anasema kwamba elimu ya mwanaume inakusaidia nini wewe? Hebu tuacheni ujuaji jamani. Kwa sababu kwamba Marioo apewe maua yake aisee, katisha sana haki wanaendana sana. Anasema Juma soon utaitwa babu. Unaona bwana. So ndo hivyo.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.